Yes, hii ni under 20, timu ya vijana umri chini ya miaka 20 ambao of course wamejiunga na kambi ya Simba Sports Club, ambapo kimsingi ni kuweza kushiriki mashindano ya vilabu katika umri huo, katika ngazi hiyo ya under 20, na huyu ni mmoja kati ya watu ambao wachezaji hao wa Simba Sports Club. Anazungumza ni kapteni wa timu ambaye kimsingi na anazungumza juu ya maandalizi ya kikosi, anazungumza ni jinsi gani ambavyo kama timu imejiandaa na nini hasa ambacho pengine wanataraji kufanya nacho vizuri, nini hasa ambacho pengine imekuwa ni sehemu ya target yao, na so far so good. Anaeleza ni jinsi gani ambavyo kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda sawia kabisa, na kama mchezaji wa mpira pia anatambua vema juu ya uwezo wa wachezaji wenzake. Tunazungumzia Simba Sports Club, club ambayo ina wachezaji wengi wazuri hususan katika senior team, ina wachezaji wengi wazuri, na hawa watoto ambao wako hapa wakiwa katika harakati za kuhakikisha nao wanakuwa sehemu ya ndoto za kuweza kuisaidia Simba ili kuweza kurudisha ufalme wao, basi wameendelea kujipambanua vizuri kwelikweli, kupambana kwelikweli, lakini hali na situation kiujumla imekuwa si vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakitarajia, na hii ni kutokana na uhalisia ya kwamba ndani ya Simba Sports Club mambo yameharibika kwa namna moja ama nyingine. Si Simba ile ambayo ilikuwepo ndani ya misimu kadhaa nyuma iliyopita, ni Simba ya kitofauti, ni Simba ambayo kimsingi inahitaji pia mabadiliko ya hali ya juu sana, inahitaji mabadiliko ya hali ya juu kweli kweli. Lakini as I speak to you now, tunaizungumzia ni Simba ambayo kila wanajaribu kutengeneza reforms, wanajaribu kutengeneza mazingira mazuri kwa kuweza kuhakikisha wanafanya kila kitu kiende vizuri, na ni katika mchakato wa kuhakikisha wanakuwa na timu ya vijana ambayo itakuja kuwa sehemu ya msaada mkubwa kwa wakati ujao, ni katika kuhakikisha pia kila kitu kitakwenda vizuri, kila kitu kitakwenda mwanana kabisa. Huyu ni kapteni wa timu hiyo ya.